Kama ambavyo Rayvanny aliahidi kwamba wiki hii ataachia remix ya hit single yake Tetema, ambayo awali alikuwa amemshirikisha Diamond Platnumz, lakini katika remix ameachia akiwa amewashirikisha Pitbull, msanii ambaye asili yake ni Cuba lakini anafanyia mziki wake Marekani, Mohombi pamoja na Jeon. Huyu ni msanii ambaye anafanya vizuri sana katika ulimwengu wa Latin America music na Diamond Platnumz mwenyewe. Kwa hiyo nikiangalia YouTube hapa naona hii ngoma ambayo ni audio imeachiwa tarehe 8. Bila shaka imeachiwa usiku wa jana kwa sababu bado ni mpya sana, na leo ndio ambapo wao wameshare katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni ngoma ambayo kwanza imekuwa inasubiriwa kwa hamu sana, na mimi moja kwa moja nikasema sio vibaya kama nikiiweka katika awamu hii mpya ya The Postmortem. Bila shaka tutajadili vile vile video, lakini kwa sasa ni kujadili zaidi ama nitaichambua zaidi audio ambayo tayari inatupa picha ya kitu gani kikubwa ambacho kimetengenezwa na wakali hawa. Kama ambavyo tulieleza katika story iliyopita kuhusiana na ujio wa remix hii, ni kwamba amechukua watu ambao wana credibility kubwa, wana numbers kubwa, wana umaarufu mkubwa sana katika ulimwengu wa muziki, hasa Marekani pamoja na Amerika ya Kusini. Mtu kama Pitbull ambaye kiukweli ana mashabiki wengi, ana records nyingi ambazo zimefanya vizuri. Tulizitaja baadhi ya video ambazo kuna moja ambayo ina zaidi ya bilioni 1 na zingine zinakaribia bilioni, zina 700, 800, na video zake zinafanya vizuri sana. Pitbull ni msanii mkubwa mno. Kwa hiyo kumpata katika remix kwa Rayvanny ni hatua kubwa sana. Amempata Mohombi vile vile pamoja na huyu Jeon ambaye kiukweli anafanya vizuri mno katika ulimwengu wa Latin America, na ukifuatilia akaunti yake ana ukaribu mkubwa sana na superstar mwingine katika muziki wa Latin America ambaye anaitwa J Balvin, ambaye ameshirikishwa katika ngoma ya Cardi B iitwayo I Like It, ambapo ameshirikishwa pamoja na mwenzie Bad Bunny. Sasa J Balvin pamoja na Jeon Alvani ni marafiki wakubwa sana, na ukiingia katika page yake ya Instagram utaona wana perform pamoja, na mara nyingi sana utaona nadhani wamekuwa pamoja like friends. Sasa Jeon sio msanii mdogo na anaelekea kushine zaidi siku za mbeleni. Kwa hiyo kumpata katika remix hii pia ni jambo kubwa sana. Diamond Platnumz by the way, ambaye alikuwepo katika original version, naye vile vile ni powerful figure. Kwa hiyo remix yenyewe imejaa watu wazito ambao wataifanya iweze kwenda mbali zaidi. Sasa tuchambue remix yenyewe. Inaanza intro ambayo anasikika Mohombi akiongea. Wajua Mohombi ni mtu ambaye anapenda sana pia kuongea katika nyimbo zake. Anasema this is history in the making. Unaona kwamba historia imefanyika kwa maana ya remix hii. Lakini pia Mohombi ambaye sijamsikia akiimba sana katika ngoma hii, labda kama amepiga back vocals pekee, hana special verse katika remix. Yeye amepiga pia intro kumsaidia Pitbull akisema you already know we taking this international, we taking this to international from Africa to the world. Unaona? Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye yuko proud na naamini kwamba amechangia kwa kiasi kikubwa sana kuweza kumpata Rayvanny, kuweza kumpata Pitbull, kwa sababu Mohombi ameshawahi kufanya kazi na Pitbull na amewahi kumwandikia nyimbo nyingi tu Pitbull, kama ile ambayo amefanya na J-Lo vile vile. Sasa imekuwa rahisi sana kwa Mohombi kuweza kumconnect Rayvanny na Pitbull na pengine hata kumpata Jeon. Sasa zimeanza hizo intro, alafu mtu aliyefungua verse ya kwanza ni Jeon ambaye amepiga bonge moja la verse. Nimependa sana kwa sababu ameweka Kilatino zaidi katika verse yake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ngoma hii itarelate kwa urahisi sana na Latin America, na unajua hiyo Latin America ni jumuiya kubwa sana. Amerika Kusini yote wao wameichukua, unaona, na Marekani pia wapo kibao, Mexico huko, Venezuela, Brazil na kwingine. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa Jeon, verse ya Jeon kuweza kurelate kwa hiyo audience ya huko Amerika ya Kusini. Kwa hiyo melody yake haija tofautiana sana na ile verse ya kwanza ya Rayvanny. Amepita mule mle, hakutaka kuhamahama sana. Kwa hiyo ni kama amekopa vionjo fulani katika verse ya kwanza original ya Rayvanny na yeye kuigeuza kivyake. Na nimependa sana amelitaja sana neno tetema kama mara 7 hivi katika verse yake, kitu ambacho kinakuwa rahisi sana Kwa audience yake, kwa mashabiki wake kuweza kulikamata hilo neno Tetema. Bonge moja la verse. Baada ya hapo Rayvanny akaja na bridge fulani afa akapiga chorus. Sasa kilichopo ni kwamba Rayvanny hajaimba kitu kingine tofauti ya katika wimbo huu. Kwanza beat iko vile vile, haijabadilika chochote. Wajua unapotoa remix kuna mambo kadhaa huwa yanatokea. Umewahi kusikia remix ya wimbo unaopenda sana halafu ukaichukia? Yaani ukasema wasingetoa hata remix kwa sababu wameharibu, kuna vitu labda wameongeza ama kuna beat imebadilika. Japo kuna remix ambazo huwa zinatoka alafu zinakuwa bora zaidi ya original version. Sasa nilichokiona hapa ni kwamba Rayvanny na Diamond Platnumz hawakutaka kuspoil kile kilichopendwa katika original version, kwa sababu so far Tetema ni wimbo ambao unapendwa sana na ni wimbo ambao kiukweli katika nyimbo zote za Rayvanny umefikia watu wengi sana. Kama ambavyo ulikuwa unamfuatilia, amekuwa akipost video za wazungu na watu wengine ambao wanaupenda sana Tetema. Sasa nadhani hiki ni kitu ambacho alikeep in his mind kwamba unaweza ukafanya remix alafu ukaibadilisha kidogo afu watu wakaichukia, hasa hasa wale ambao wanaufahamu. Nadhani hiki ndicho kimemfanya asibadilishe chochote yeye, kuanzia biti, lakini vile vile verse zake hajabadilisha chorus, hajaongeza chochote ambacho utaona Rayvanny hapa ameimba tofauti ama ameongeza kionjo kipya. Kwa hiyo alichokifanya, ameingia vile vile kama vile vile katika original version, na baada ya kumaliza chorus, verse ya pili ameingia Pitbull. Nimependa sana Pitbull kwa sababu mwanzoni nilitegemea labda Pitbull ataimba kidogo, amechukua muda mwingi kidogo katika verse yake, bars za kutosha ameimba, kwa sababu Pitbull ni versatile, ni mtu ambaye haimbi style moja, anaweza akaimba vizuri melody, lakini pia ni rapper. Sasa alichokifanya hapa, ameanza kwa kuimba halafu baadaye akapiga mistari, afu akaendelea pia kuchanganya na kuimba na vitu kama hivyo. Sasa verse yake imejikita zaidi katika kumsifia mrembo ambaye anavaa vizuri, ambaye ana muonekano wa kupendeza, umbo lake ni zuri, uvaaji wake unapendeza na vitu kama hivyo. Amemsifia tu binti ambaye ni mrembo na akasema kwamba from Cuba to Africa. Pia anasema I love the way she moves na ni nini, vile amevaa mean skirt, si boobs na nini, yani amemsifia tu mrembo. Verse yake ni nzuri sana pia. Nimemsikia Pitbull yule ambaye namfahamu. Unajua wakati mwingine unaweza ukamshirikisha msanii mkubwa alafu labda akachukulia simple project yako, kwa hiyo haweki kile ambacho anatakiwa kukiweka, yani kuweka nguvu zake zote katika project hiyo. Lakini nimeona Pitbull hapa amefanya vile ambavyo anafanyaga katika nyimbo kubwa, kwa hiyo ame give his all, ameweka yote, uwezo wake umesikika hapo kwamba Pitbull yule ambaye namkubali ameonekana ama amesikika katika verse yake. So it's a nice verse. Kinachofuata ni chorus inaendelea vile vile Rayvanny ameimba, halafu inafuata verse ya Diamond Platnumz. Diamond naye vile vile hakutaka kuspoil ile verse yake iliyopendwa sana katika original version. Diamond ameingia na verse ile ile kwamba Tetema kama vile generator, hajabadilisha chochote, na zile bridge za hapa na pale kubadilisha melody ni vile vile. Narudia tena kusema kwamba naelewa kwa nini wamefanya hivi. Kuna advantage na disadvantage ya kurudia kile kile ambacho kilikuwepo katika original version. Advantage ni hivi, kama ambavyo nimesema, kuna remix ambazo huwa zinatoka zinakuwa na mabadiliko ambayo yanawafanya watu wanaoifahamu ama walioipenda original version wanaichukia remix. Nasema bora hata usingetoa kwa sababu umeiharibu original version. Sasa hii inawafanya wale ambao walikuwa wanapenda hivi vionjo waendelee kuvienjoy, lakini wanachokipata ni utofauti wa kile ambacho kimewekwa na wasanii walioshirikishwa. Kwa maana kama ambavyo mimi umenisikia nikisema hapa, nimependa sana jinsi Jeon alivyoimba, nimependa sana Pitbull alivyoimba na kumuelezea huyu msichana mrembo, lakini vile vile intro ya Mohombi. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vipi ambavyo navipata. Kwa hiyo remix tayari ina upya kwa sababu kuna sauti mpya nilizozisikia, ila wale waliokuwepo mwanzoni bado wanaendelea kusikika vile vile. Hiyo ni advantage na naiona hii ina nguvu zaidi. Sasa disadvantage ni kwa wale ambao wanaifahamu remix hii. Kwa mfano hata mimi nilikuwa nataka sana nisikie, okay, remix sasa Rayvanny atatupa ladha gani tofauti katika remix hii na Diamond atatupa ladha gani tofauti katika remix hii, lakini wamenipa kile kile. Kwa hiyo kwao wao hawajanipa kitu tofauti, lakini wameendelea kumaintain kile ambacho nakifahamu. Disadvantage tu ni hiyo kwamba wale ambao walikuwa wanategemea kwamba Tumsikie Diamond atapiga mistari gani mipya katika remix hii. Kwa hiyo wametupa exactly kile kile. Na rudi tena katika advantage ni kwamba wajua hiki ndicho ambacho walikipenda, ama hiki ndicho ambacho Tetema ilifanya ipendwe, ile mistari ya Diamond pamoja na mistari ya Rayvanny. Sasa kwa sababu wamemshirikisha mtu kama Pitbull ambaye ana audience kubwa sana ya Latin America, na wao wanataka kile kizuri walichokifanya katika original version wakisikie pia watu wapya. Nadhani hiyo itakuwa na faida kubwa sana, sababu kama walipenda kile ambacho walikifanya mwanzoni, basi wapya pia watapenda kile hiki hiki ambacho kimeendelea kuwepo katika remix. Sasa kinachosubiriwa sasa hivi ni video, na video naamini itaenda mbali zaidi. Sijui atakuwa amefanyia wapi, lakini na uhakika kwamba video itakuwa imefanyika Marekani, na sijui amefanya lini, director nani. Hayo ni mambo ambayo kikweli tuna hamu sana ya kusikia, lakini so far nime soma comments, wengi naona kama wamekubali na wengi wanaona kabisa kwamba huu ni wimbo ambao utafanya vizuri sana Caribbean. Kwa mfano huyu anasema this is going to be a hit on the Caribbean island. Kwa hiyo katika visiwa vya Caribbean ambao wana Kilatino kinazungumzwa zaidi, hii itakuwa ni summer hit ya huko. Unaona eh? Na kumweka Pitbull ambaye ni bingwa wa kutengeneza hits za kupari, beats za Ibiza huko, Spain huko na wapi. Bila shaka Tetema Remix itawafikia watu wengi zaidi, itamfikisha Rayvanny katika masikio ya watu ambao hawajawahi kumsikia, itamfikisha Diamond katika masikio ya watu wengi ambao hawajawahi kumsikia. So ni project kubwa sana, imeongezewa ukubwa. Kama Tetema ilikuwa na spidi ya 120, basi sasa hivi imekuwa double, kwa maana ya hawa watu powerful wameongezeka katika remix hii. Video inasubiriwa kwa hamu sana kupata ile zile vibes za Caribbean, ufukweni, bahari, unajua zile, labda watatuletea vibes hizo. Lakini so far this is a nice project. Wewe una mtazamo gani? Hadi next time katika Tetema, hadi next time katika The Postmortem, ambapo bila shaka nitaichambua vile vile video, lakini kwa sasa nimeona nichambue audio peke yake ambayo ndio imetoka. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.